Mkoa wa Pwani umepokea wageni kutoka jimbo la Jilin nchini China kwa ajili ya kutembelea nchi ya Tanzania pamoja na kuangalia fursa mbalimbali za maeneo ya ushirikiano na maeneo ya uwekezaji. Ugeni huo umekuja baada ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipokutana na Rais Xi Jinping wa China mnamo Septemba 4 mwaka huu na kukubaliana ushirikiano kwenye maeneo mbalimbali yakiwemo ya teknolojia, kilimo na viwanda, kama anavyoeleza Alhaji Bakari Kunenge, mkuu wa mkoa wa Pwani.
Na Jilin Province hawa wamekuja baada ya ziara ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alienda China, na mnafahamu tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka huu alikutana na Mheshimiwa Rais Xi Jinping, Rais wa Jamhuri ya Watu wa China, na walikubaliana ushirikiano kwa maeneo mbalimbali, maeneo ya teknoloji, maeneo ya upande wa kilimo, maeneo upande wa viwanda. Lakini nafahamu mazungumzo yale pia kuna makubaliano ya waheshimiwa marais kwa nchi ya China sasa kuweza kukarabati upya reli yetu ya Tazara. Kwa hawa katika jimbo lao wametueleza wanaongoza katika utengenezaji wa magari ya FAW, kiwanda chao kikubwa hapo ndio asili yake wanatengeneza, lakini wanatengeneza satellite, wanatengeneza vifaa vya umeme, wanaongoza katika kilimo na hasa tija kwenye kilimo, hasa kilimo cha mpunga na mazao mengine, vifaa vya hospitali. Kwenye maeneo yote hasa jimbo hili wanafanya vizuri.
Mtazamaji, tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, andika Pwani Media News. Pia bonyeza alama ya subscribe hapo chini, like, share na kucomment. Kutoka hapa mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.